Wakazi wa mtaa wa Ligongwe uliopo katika mji wa Utete wilayani Rufiji wanahofiwa kukumbwa na mafuriko kufuatia mkazi mmoja wa mtaa huo kuziba mkondo wa kujenga ukuta na kuchimba mtaro kuelekeza maji hayo kwenye makazi ya watu. Wakizungumza na TBC, wakazi hao wamedai kwamba tangu kuzibwa kwa mkondo huo maji yamekosa mwelekeo na hivyo kuzingira nyumba zao na kuharibu miundombinu ya barabara inayoingia katika mtaa huo. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ana taarifa zaidi.
Hii ni sehemu ya barabara inayounganisha mtaa wa Ligongwe na mitaa mingine hapa katika mji mdogo wa Utete wilayani Rufiji, ambapo kwa sasa haipitiki kutokana na kuharibiwa na maji yanayodaiwa kuzuiwa kupita katika mkondo wake wa asili na hivyo kuelekezwa kwenye makazi ya watu kwa uzio uliojengwa kukinga maji hayo yasipite katika mkondo huo. Licha ya barabara hii kuharibika kiasi cha kutopitika kwa aina yoyote ya usafiri wa kutumia chombo cha moto, wakazi wa mtaa wa Ligongwe wanahofu kuwa huenda makazi yao yakakumbwa na mafuriko kutokana na kuzibwa kwa mkondo huo ambao hupitisha maji mengi kuelekea kwenye bwawa la Ligongwe, lakini kwa sasa maji hayo yamekosa mwelekeo na hivyo huishia kwenye makazi ya watu.
Huu mfereji unatoka uwanja wa ndege kule. Uwanja wa ndege unavyotoka unakuja moja kwa moja mitaani humu, inakuja mpaka hapa tulipo sasa hivi panapo eneo hili. Kwenye eneo hili kulikuwepo haya maji yanapita kuelekea kwenye mfereji wake. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, huyu mwenyewe nyumba hii akaamua kuchimba akayaonyesha yapate barabara.
Tatizo kubwa kwamba maji yamezuiliwa kwenye njia yake, ambapo halmashauri inatakiwa itengeneze miundombinu maji yapite na watu tusipate madhara kwenye majumba yetu yanataka kubomoka. Sisi tunatakiwa kwanza tudhibitishiwe kwanza nyumba zetu kule maji yasipite, yawepo kama ilivyokuwa yanapita zamani, na mifereji idumishwe.
Hofu kwa wakazi hawa inazidi kutanda kutokana na mvua za masika zinazoendelea kunyesha kwa wingi wilayani Rufiji, huku wakidai kwamba taarifa wamefikisha katika kila ngazi, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa.
Na mpaka sasa hivi hili swala tumelalamika kwenye uongozi, hakuna uongozi usiojua. Uongozi wote wa wilaya wote unajua.
Antoni Mbega ndiye anayelalamikiwa kuzuia mkondo wa maji. Anasema ameziba mkondo huo ili kukinga nyumba yake, huku akirushia lawama halmashauri ya wilaya hiyo kuwa imeshindwa kuweka mifereji ya kusafirisha maji.
Mfereji ule kama angeutengeneza kuanzia huko juu ukaenda mpaka, kuna tatizo. Wala maji asingeenda kwa watu. Sasa wao hawatengenezi. Mwaka wa kwanza nimewafuata, nikaita majirani, waulize majirani wote. Nimewaita nikamwambia, jamani, hii swala la maji wameshaleta, kutufanyeje? Tukakaa kikao, tukaitana wenzangu kina Dr. Minge na wenzangu hao, tukakaa twende. Lakini wenzangu kwa vile tatizo wao halipati, wamenyamaza. Mimi maji yanakuja kwangu. Sasa mimi siwezi nimechukua mkopo nijenge nyumba yangu afu iondoke. Nikabidi sasa niakinge yale maji, nitengeneze mfereji uende barabarani. Na ni kweli mfereji unaenda barabarani. Sasa iliyopo inatakiwa mtu ukiona maji yanakuja kwako na serikali haijatengeneza mfereji, lazima kwako weka barabarani, watatengeneza.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Rufiji Nurudini Babu amekiri kupokea malalamiko ya wakazi hao na kueleza kwamba tayari ameshaanza kuchukua hatua za awali, ikiwa ni yeye mwenyewe kwenda kujionea hali ilivyo, na sasa kilichobaki ni kushirikiana yeye na wataalamu wa wilaya hiyo ili kurejesha mkondo wa maji katika njia yake ya asili.
Walifika kwangu. Kwanza alifika binti mmoja, alikuwa analalamika kwamba kuna jirani yao amejenga uzio. Kwa hiyo uzio umesababisha sasa kukatiza njia, yani kuacha njia ya zamani ya maji ambayo ilikuwa ndani ya uzio ambao ameujenga. Kwa hiyo yale maji sasa ameelekeza kupita kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo imesababisha pia miundombinu ya maji, mabomba kuwa nje na barabara hiyo haipitiki kwa kweli, sababu mimi mwenyewe nimekwenda physically kwenda kuangalia.
Kutoka hapa Utete wilayani Rufiji, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.